Isi bana, kama kawaida AS Vita Club wamekutana na kipigo ambacho walikuwa wanakitarajia kutoka kwa Young Africans. Yalikuwa ni maneno tu kwa msemaji wao, bali zaidi ni kwamba umepoteza mchezo kwa bao 4-0. Mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John Oruma anasema goli 4 milioni 20, ushindi wa kwanza muhimu kwa wananchi. Ikumbuka rais aliahidi kutoa milioni 5 kwa kila goli. Kuna wakati nafikiri Vitalo walikuwa wanajiuliza sasa tufanye nini zaidi baada ya kufungwa bao la mapema tu kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube kwa dakika 68 kabla ya bao la Chama Clatous. Vitalo wamezuia vizuri mno, mistari mitatu kwenye 4-4-2 ikiwa karibu sana kutoka kwa mstari mmoja na mwingine, kufunga njia zote za pasi kuanzia katikati ambako sasa ubora wa Young Africans unapatikana. Wakisogea kwenye mstari wa mwisho kwa kujilinda, walikuwa wanazuia na mpaka watu saba. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Young Africans na wenyewe walikuwa wanashambulia boksi lao na watu wasiopungua saba: Kibabage, Yao, Dube, Maxi Nzengeli, Chama Clatous, Aziz Ki na Mudathir Yahya Abbas. Logical defending. Swali kubwa ukicheza na Young Africans ni kuwa utavumilia mafuriko kwa muda gani kiwanjani ndani ya dakika 90? Muda tu Vitalo walipoonekana tu wamechoka, walianza kupiga pasi nyingi ambazo hazina macho, slow passes, walianza kuwa wanafika kwa kuchelewa kwenye matukio. Niliona vitu hivi nikasikia harufu ya damu, zikaingia goli nyingi nyingine tatu haraka haraka. Naipenda sana Yanga hii ya version ya Stephane Aziz Ki. Jamaa anashangilia kila kitu kuanzia tako ya Ibrahim Bacca mpaka bao la Clement Mzize. Alitolewa nje, anaenda kuwa msaidizi wa Master Miguel Gamondi. What a player. Chama Clatous amefunga akaunti na amefungua akaunti mpya. Mwambieni yule msemaji wao hapa, wananchi walikuwa ugenini. Ujue kinachofuata ni kiama katika mechi ya marudiano katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni Wilson John Oruma akisema kwamba anaipenda Young Africans ya Miguel Gamondi chini ya Stephane Aziz Ki. Hii ni ishara kwamba Yanga hii imeshindikana, hakuna timu ya